Ili kuwa kwanza kupata habari zinazo trend on News TV, unabofya alama ya subscribe, then itakuja kengele, utaibofya na utakuwa wa kwanza kupata habari zote zinazo trend on News TV. Asante.
Iko dhahiri kwamba mapenzi yanarun dunia kama tu ambavyo alivyoweza kusema Alikiba, au ndo nimpende nani kama jinsi ambavyo alivyoweza kusema pia Diamond Platnumz. E bwana, mimi sio sana na mengi katika hilo, kwa sababu we mwenyewe sasa ndo utachagua upande upi ambao pia utakaoweza kustick around na vile vile pia kuweza kuenjoy maisha kwako. E bwana, tunazidi pia kujienjoy na zile zote habari ambazo zimekula trend kubwa na ya maana kabisa kuweza kutrend katika social network. Tunatambua kwamba mzee wetu sana Dr. Reginald Mengi tumeweza pia kumpumzisha katika nyumba ya kwake ya milele, lakini huku nyuma ameacha legacy kubwa ambayo kiukweli lazima tumuongelee kesho na kesho kutwa kwa yale mazuri pia ambayo aloweza kutufanyia, kwa sababu ni mzee fulani hivi ambaye kiukweli mfano wake inabidi tuweze kuiga na vile vile tuweze kujenga kama jinsi ambavyo yeye alivyoweza kufanya. So mi natumaini ya kwamba alipo mzee wetu anatuona na vile vile pia anatuombea. Lakini sasa all in all, upande wa pili bana, baada ya mzee wetu kufariki, hata kama ulikuwa na mema mangapi, lazima tu kuna watu watajitokeza na kuweza kuongea mambo mengi sana. Vyombo vya habari kama viliongea sana issue nyingi, lakini vile vile pia kuna mapresenters ambao walikuwa wanaandika na kuchapisha mavitu mengi sana ambayo yanamhusu mzee. All in all ni kuonyesha tu ya kwamba uwepo wake ulikuwa na maana kubwa sana katika dunia, kwa sababu pia sio ya kwangu, Waswahili pia waliwahi kusema ya kwamba ukiona mti ambao unatupiwa sana mawe ndio wenye matunda. Mti kama hauna matunda hauwezi ukatupiwa mawe. Kwa hiyo ningeshangaa sana kuweza kuona mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi ametutoka, alafu mwisho wa siku tukose cha kuweza kuongea kwa ukubwa ambao alokuwa nao pia katika nchi hii hapa hivi ya Tanzania. Lakini sasa all in all tuliweza pia kuona sakata la pili ambalo liliweza kuraise tu baada ya mzee kufariki, na watu waliweza kuongea sana masuala mengi kuhusiana na yeye alipokuwa na mke wake yule wa kwanza, lakini vile vile alivyokuja kupeana talaka akamwoa mke mwingine, ile mali mashirika ya IPP, watu kusema kwamba ile mali asilimia 50 kwa 50, alafu tena 50 nyingine igawanywe mara 4, yani mambo kama yakawa ni mengi sana. Lakini sasa pia all in all wanakwambia kwamba mengi yataweza kuongelewa sana, hasa katika kipindi hichi ambacho mzee wetu hayupo, kwa sababu angekuwepo at least angeweza kutia neno na kuweza pia kuvunja mjadala huu ambao unaweza pia kuendelea katika vyombo vingi vya habari. So tunamwona Sabi Jacqueline Mengi ambaye zamani alikuwa tunamuita Jacqueline Twabaliwe Kaylin Emin, kwa sababu alikuwa anafanya harakati hapa hivi za Bongo Flava, na baada ya hapo akaja akaachana na masuala ya Bongo Flava, akaamua zake kuolewa na mzee, na mwisho wa siku akawa anafanya harakati zake, mfanya biashara na vitu vingine pia kama hivyo. Lakini kuna ile asili ya mtu ya ndani ambayo haiwezi kumtoka, kwa sababu yule pale, mbali na kwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanya Bongo Flava, lakini vile vile alikuwa ni mtu ambaye yupo katika masuala ya fashion. So kafanya fanya sana mambo ya fashion na kila kitu, na mpaka kwa mzee tunaona kabisa ya kwamba alikuwa anapata tuzo nyingi sana za masuala ya urembo, kwa sababu pia alikuwa anapenda pia sana masuala ya urembo. Yote tisa bana, lakini all in all kumi ni kwamba Jacqueline Mengi bado ni msichana fulani hivi ambaye mdogo kiumri, lakini vile vile pia bado ana safari ndefu sana ya kimaisha, na ukizingatia tu ya kwamba mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi ameweza tayari kutangulia mbele za haki na kumwacha yeye akiwa bado ni mdogo, na mwisho wa siku tunaona watoto wake wale wawili bado ni wadogo pia ambao wana safari ndefu pia. Kwa hiyo watu kama wakawa wanajiuliza sana ya kwamba inakuwaje kwa upande wa pili, kwa sababu tayari mzee kashafariki na vile vile pia ameweza kuacha family, watoto wake wale wadogo. Bi Jacqueline Mengi kwa upande wake inakuwaje? Atapataje faraja ya kuweza kukonga moyo wake na yeye vile vile mwisho wa siku basi aweze pia kuyafurahia maisha kama watu wengine ambao jinsi wanavyoweza pia kuenjoy, kwa sababu katika swala zima la mapenzi aliangalia kwamba ulikuwa mke wa fulani au ulikuwa unaishi mazingira fulani au fulani atasema kitu gani, kwa sababu mwisho wa siku lazima vitu viongelewe, lazima vitu viandikwe, lazima vitu vipostiwe. Lakini come to the issue ya faraja ni kwamba lazima kila mmoja aweze pia kuplay part kuona kwamba anajiridhisha na kujifurahisha yeye kama yeye. Ni ngumu sana kuweza kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kufurahisha ile audience ambayo inakuwa imekuzunguka, na vile vile haiwezi pia kutokea kitu kama hicho, never and ever. So ndo kama hivyo, tayari mzee wetu Dr. Reginald Abraham Mengi ametangulia mbele za haki, lakini tayari amemwacha Jacqueline Mengi ambaye watu wengi wanatamani sana aweze kurudi katika swala zima la music. Lakini pia kwa upande wa pili pia Jacqueline Mengi naye vile vile inabidi sasa aingie katika swala zima hilo hapo hivi la kuweza kuuaga ule tuseme kwamba unyonge na upweke, aweze kupata mwenzi ambaye atakayeweza kumpa raha za dunia pia. Wewe unahisi kwamba anavyoingia katika swala hili hapa hivi la kuweza kuwa na mwenzi wake, kuna impact gani sana kubwa ambayo wewe kama wewe unayoiona mbele yako? Kwa sababu mwisho wa siku yataongelewa sana mengi na watu wengi sana wanaweza kuongea vitu vingi, lakini mwisho wa siku ndicho kitu ambacho kilichopo ni kwamba Jacqueline Mengi tayari anaingia labda katika mahusiano yake na mtu mwingine kabisa tofauti na yule ambaye alikuwa naye, kwa sababu tayari ameshafariki na yeye ni mwanamke, na katika imani zetu inaruhusiwa kama ukiwa umefiwa na mume wako kuolewa tena na mwanaume mwingine. Wewe unahisi kwamba itakuwa ina impact gani katika namna moja pia ama nyingine? Just drop your comment hapo chini, wewe niambie tu lolote. Vile vile usisahau comment, kulike na kusubscribe pia. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Mimi ndo king of social media. Kanso na mengi sana hivi. Sema sio kwamba amani nyingi sana kwako, lakini pia this time around uendelea tu kujienjoy na mimi. Kanso na mengi sana. I'm saying out here. Bye.